Anapembeza jogoo vipi?
Naona umetoka hai hai kama unaenda kumdai mtu, kumbe ndio ushafika hapa.
Hivi mke wangu, kwa nini tunakuwa tusikilizani?
Kivipi?
Nimekuoa umenioa.
Tumeoana.
Tumeoana au sio bwana? Alafu jeuri sana wewe mwanamke, sijui kabila gani rafiki yangu.
Nyakyusa.
Wewe hili chikiduka kimekuwa ndo tunu, kila siku tunaongea maneno hayo hayo, kila siku tunaongea vitu hivyo hivyo.
Hata mimi nilijua tu wanaume wengi wenu baadhi ambao hawajitambui kama wewe, hawapendagi wake zao wamiliki kitu.
Eh?
Yaani wewe mimi nikishika pesa tu unasikia uchungu.
Sio unasikia uchungu mke wangu, mimi unanitia aibu bwana we.
Sio nakutia aibu, aibu ya nini kufa?
Ah, mpaka yule Usmani rafiki yangu kichwa kama shafti ya gari umekwenda kutembea naye.
Kafanyaje wewe Asumani?
Mimi habari zako zote ninazo.
Sasa nikitembea na Asumani kutoka hapa kuongozana tumekutana njiani kuna tatizo?
Ah, unauza sasa sikiliza. Kwanza mimi nikiongea, nisikilize.
Ni kweli nimetembea naye. Alinikuta ndo nafunga.
Nisikilize. Mimi nikiongea sipendagi kujibiwa jibiwa.
Nielewe sasa. Alinikuta mimi ndo nafunga. Nikatoka naye tumetembea naye mpaka pale, yeye anakatisha huku na mimi nakatisha kule, kuna shida gani? Kuna ubaya hapo?
Unanichukulia mimi mjinga usio bwana. Yaani mimi nakwambia vitu vya msingi, wewe unanigeuzia geuzia umetembea. Kwani mimi nimekwambia umetembea na hivyo? Sitaki mambo yako. Nakwambia tena sitaki mambo yako. Yaani leo ndio imefikia mwisho.
Huo wivu, huo wivu.
Shintia aibu, sio wivu na alafu yaani mimi nimekuja serious unanichekea chekea huo wivu, huo wivu.
Au umekuja na lipi? Upo serious? Ni kweli upo serious au unatania?
Sasa leo kiama chako ndio kimefikia. Ukitoka kwenye hichi kiduka chako unakwenda zako kwenu, sitaki matatizo na wewe.
Unatania au upo serious?
Usije ukasababisha matatizo.
Bwana, maneno ya watu hayo.
Mimi ndo nakwambia nakuandikia talaka.
Eh? Uniandikie mimi talaka? Kwa kosa gani? Mimi sijatembea na mwanaume yoyote kwenye mtaa. Wamekwambia uongo. Wameona mimi na wewe tunapendana. Fikiria kwa makini. Watu wabaya, watu sio watu wazuri ujue. Watu hao hivi unafikiri ile jina la wajumbe lilikujaje mume wangu? Nakwambia usiandike talaka, nisikilize ninachokwambia. Unaniandikia talaka. Okay. Andika. Nakuja nikute ushaandika hiyo talaka.
Ah, mke wangu.
Nipe talaka yangu.
Ah, tufanye maisha bana.
Tufanye maisha kivipi?
Tufanye maisha bana.
Wewe unasikiza maneno ya watu?
Tufanye maisha bana.
Nipe talaka yangu.
Tufanye maisha mke wangu, nakupenda.
Ni rahisi.
Tufanye maisha.
Umepatwa na nini? Kilichokufanya tena uache talaka?
Tufanye maisha mke wangu, tufanye maisha.
Sijatembea naye Juma kwa hiyo.
Tufanye maisha mke wangu, nisamehe mimi, nimekosea mimi. Sawa? Nisamehe. Nakupenda sana mke wangu.
Kama umejifikiria mwenyewe. Ama tunasemea mara mbili mbili. Jichekesha.
Mke wangu yameisha, umenisamehe kwanza?
Talaka. Mimi nishakusamehe. Sasa mimi nishakusamehe kwa sababu wewe ndio.
Umenisamehe? Basi ngoja nikakuchukulie zawadi mke wangu. Watu kwa nini wanakuwa wananifanyia vitu kama hivyo?
Angalia hiyo zawadi, usiniletee mzinga wa nyuki. Mbona kila rahisi kuacha tandika talaka mara hii nimekusamehe.
Ah, nimegundua kitu. Mke wangu, kumbe watu hawapendi wakituona mimi na wewe tunaishi. Ndio nilichogundua.
Nimekwambia. Kumbe je.
Nakuja sasa hivi.
Zawadi sio kanitia mzinga wa nyuki.